Twendeni Somalia. Hal hunaka Somali kafir masihi? Kuna Msomali kafiri? Nchi pekee duniani ambayo watu wote ni Waislamu 100% ni Wasomali. Waarabu wamejaa makafiri. Min al-arab fi hunaka arab ghairu muslimin fi Lebanon wa fi Masr wa fi Suria wa fi Palestine wa fi al-Iraq. Wako Waarabu ambao pia si Waislamu, Wakristo tunawajua. Nenda Malaysia au Indonesia, wako wa Malaysia, Indonesia ambao Wakristo. Lakini Somalia hakuna Mkristo hata mmoja. Na kama yupo basi kaenda Ulaya kule, kaharibika, kartadi, kaacha Uislamu mwenyewe, lakini alizaliwa akiwa Muislamu. Si ilitakiwa ile nchi sasa hivi iwe ni nchi ya kwanza kwa kila kitu, kwa dini, kwa maisha, kila kitu. Mpaka leo Somalia hakuna amani. Mnajua sababu? Ni ubaguzi wa kikabila ndugu zangu. Au hamjui? Wanapigana wa Somali, Msomali huyu na wote Waislamu, jihadi hiyo. Muislam kwa Muislam kupigana jihadi hiyo. Ukiangalia ni kabila tu. Lau tungefata Uislamu, lau tamassakna bikitabi rabbina wa bisunnati nabiyina la asbahna nahnu almutaqaddimun fi alalam kulli. Tungeshika kitabu cha Allah ukweli wa kushika, sunna za Mtume Muhammad ukweli wa kushika, dunia leo ingelikuwa inashikwa na Waislamu. Lakini lamma farraqa ba'duna alba'd asbahat huna almashakil. Lakini baada ya sisi kubaguana imekuja matatizo kupitia katika mtindo huu. Hatta fi duwal alarabia, mpaka katika nchi za Kiarabu waweza kwenda wewe fatara التفرقة والعنصرية أو أنت في المطار عندك جواز أمريكي على عين وراس، فاستا فاستا unaingia tu، لكن عندك جواز غير أمريكي وغير أوروبي فستمكث في المطار ساعات. أين إسلامنا؟ أين قرآننا؟ أين ربنا؟ أين نبينا؟ Hata baadhi ya nchi ya Kiarabu leo wanaenda wewe, naenda nchi ya Kiarabu, hata ya Kiislamu naenda ukiwa na passport ya Marekani au ya UK Uingereza au ya Holland au wapi, wewe pale ni mfalme, utapokelewa haraka, utapita dakika 5 nyingi. Nenda na passport ya Uganda, Tanzania, nchi nyingine, unaonekana physical appearance Muislamu, pia kutazama mtu tayari ushabaguliwa, wewe hauna maana kwa sababu huna passport ya Marekani. Waislamu tuna matatizo, tuna maradhi sisi Waislamu wa zama hizi. Miongoni mwa maradhi yetu kuhusudiana, kubaguana.